Chris Jabari, mwamba anaibeba Njombe, anawaza kimataifa 2024. Ukiitaja Tandale basi utapewa zile habari za mwamba Nasibu Abduli ambaye jina lake maarufu anaitwa Diamond, kwa kuwa yeye hapo ndio maskani yake na muziki wake ulianzia hapo mpaka leo katusua kitaifa na kimataifa. Vipo vipaji vingi pia nyanda za juu kusini pia, ambapo ukiigusa mitaa ya Njombe mji, mitaa ya Mpechi, kuna Christopher Muhagama. Jina la kutafutia ugali ni Chris Jabari, yeye anaibeba Njombe akiwa anawaza kutusua kitaifa na kimataifa. Hivyo tu basi. Mwamba kafunguka mambo mengi ambapo kuna vingi anavifikiria kuvifanya namna hii. 2023 ulikuwa ni mwaka niliopanga kuachia nyimbo mbili, lakini kutokana na mabadiliko ya mipango nikawa nimeachia wimbo mmoja tu unaoitwa Sina Mashaka, ambao umenipa nafasi ya kunirudisha katika nafasi yangu. Nyanda za juu wamenipokea vizuri na unachezwa kwenye vituo mbalimbali vya redio. Wimbo wa pili niliokuwa nimepanga kuuachia mwaka 2023 nitauambatanisha katika EP yangu itakayoachiwa Januari mwishoni mwa 2024, ikikwama itakuwa ni mwezi wa pili mwanzoni. 2024 mipango ipoje? Mpango wa 2024 ni kufanya jambo ambalo sikuwahi kulifanya kabla, ambalo ni kuachia EP yenye nyimbo zisizopungua chini ya 4, nazo ziende mbali zaidi ya nyimbo nilizowahi kuziachia awali. Kuhusu album, hesabu zipo, labda kuanzia 2025 ndio ninaweza kuachia. Na kuhusu video, Mungu ni mwema, mambo yakikaa sawa tutaachia video pia mwaka huu kwa ajili ya wapenzi wa muziki, na lengo kubwa kuwa na mchango katika maendeleo ya burudani ya taifa letu. Muziki umekupa nini? Muziki umenipa marafiki na ndugu wapya, kuaminika na watu ambao wengine hata sijawahi onana nao, na jambo kubwa zaidi, nimepata tumaini kwamba hata ikitokea nikiaga dunia leo, bado nitakuwa naishi kwenye mioyo ya watu kwa kazi ambazo nimeziachia. Kwa nini unafanya muziki? Nafanya muziki kwa kuwa muziki huwa unaambatana na mimi. Ingetokea ukawa karibu na mimi, ungegundua kwamba naimba mara kwa mara, na mara nyingine hutokea hata bila mimi kujua, nikiwa nimelizingatia hilo jambo kama naimba au la. Kazi zangu naandika mwenyewe, ila mara chache inatokea kama kuna watu wengine studio napokuwa na rekodi wakachangia baadhi ya maneno, nikipendezwa nayo nayatumia. Najua Mungu ameweka kipaji ndani yangu, basi nakubaliana na heshima ninayopewa, ambayo mimi huwa naihesabia kama heshima na ya nilichokibeba, heshima ya Chris Jabari na sio heshima ya Christopher Muhagama. Njombe mjini, Ludewa na Makete, watu ni wako bize na shughuli zao mbalimbali za kulijenga taifa letu la Tanzania, huku wakipata muziki mzuri. Miaka 5 unajiona wapi? Kikubwa ni kuomba uhai na mengine yatafuata. Muziki wetu wa Njombe unazidi kukua taratibu na tunavuka mipaka tukipasua anga. Ushirikiano mkubwa kwa kila mmoja ni muhimu, tunaona kabisa kuna mambo mazuri yanazidi kuja. Ndugu, jamaa na marafiki wazidi kuendelea kuwa bega kwa bega nasi kwa kufuatilia kazi zetu ambazo zipo kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kuna nyimbo nyingi ikiwa ni pamoja na Mbali, Angalau. Hizi zote ni nzuri, hivyo mengine yanakuja zaidi. Anamalizia mwamba Chris Jabari, a boy from Njombe place to be, ambaye elimu yake ya sekondari kaipatia pale Mpechi Sekondari chini ya master mwenyewe Aidan Kigosi. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.